Mimi nimekuja kushuhudia kwa sababu mwanzoni sikuwa nafanya vizuri kwenye masomo yangu. By the time naingia form 1 nilikuwa nashika nafasi ya 50, 40.
Form 1.
Yeah.
Eh.
Then nikaanza kutumia the anointing oil, mafuta ya upako na maji.
Ukapata mafuta ya upako wapi?
Hapa.
Ulikuja hapa?
Ndio.
Okay.
Nilikuwa natumia mafuta ya upako shuleni. So time naingia form 2 nikapanda mpaka namba 15.
Aha.
So nikawa naendelea kutumia mafuta ya upako na ilikuwa progress. So mwishoni mwishoni hivi nakaribia kumaliza form 2 nikaanguka chooni bahati mbaya. Na ilikuwa miujiza juu watu walikuwa wanashangaa venye juu tundu ni ndogo na hizo boots za shule, but ilichukua long time hapo ndani, so nikapata shida ya magoti na nilikuwa sometimes na miss lessons juu ya maumivu ilikuwa makali, but nikaendelea kutumia mafuta ya upako na nikapona magoti.
Aha. Ah.
So nikiingia form 3 tena nikapanda juu na nikaenda top 10. Sasa nikawa number 10, number 8 na switch, but nilikuwa top 10.
Nini kimetokea sasa?
Sasa watu competitor wangu ambaye nashindana na yeye, kumbe hapo napopaka mafuta ya upako kuna mtu tu anakuchunguza. Ukienda kwenye mtihani wakaanza kusema huyu apiti tu hivyo, kuna mafuta anatumia, hadi wakaenda kwa walimu.
Kuna mafuta anatumia.
Tunamuonaga lesson ikianza anatumia mafuta mitihani, anatumia mafuta, kuna mafuta huyu tunamshuku. Wakaenda kwa mwalimu. Mwalimu wananishuka.
Wakakushuku. Aha.
Mwalimu kuja akasema kama hayo mafuta ndo anatumia ili apite, na yeye mumuombe, kama hiyo ndo mafuta ndo anatumia apite hesabu, na nyinyi mumuombe mafuta ili mpite hesabu, msiwe mnaongea ongea tu.
Aha.
Basi wakawa wananiomba, wakawa wanapaka chinisha, tunaomba yale mafuta yako, na wengine wakawa hadi wanapona. By the time tunamaliza hii form 3 term, nimekuwa wa kwanza chini ya watoto 700.
Wa kwanza. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Watoto wako hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa.
Your children won't be tails, they'll be heads.
Unayo furaha?
Ndiyo, inayo furaha.
Njoo hapa.